Guys, we are literally making magic.
Tell me something.
Miami, are you ready for Zari?
They are not. These outfits are amazing. You should have seen me trying on these outfits. Like, gorgeous.
We are breaking the
Hi guys. So I was meant to be in Miami this weekend for the UNA convention, but unfortunately a whole lot of regulations have changed since COVID happened. I've got a 10-year US visa, but it's a business and visitors visa, which does not permit me to travel at the moment. You need a special visa, like you've got some medical condition or something like that. Or you are a returning resident, or you work in the US and things like that. So I will not be making it. I still have mad love for you. Hopefully we can do this some other time. COVID happened, a whole lot of things changed. It's out of our control. I'm going to miss you, but I'm going to say, yo, go have fun. UNA is always UNA. It's a whole lot of things is happening. So your girl won't be turning up, unfortunately. I'm going to miss you so much. I know you were looking forward to seeing me, but I guess it's just what it is. Till next time, go mad love for you.
Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na taarifa ambayo tuliitoa pia hapa Gossip Unlocked kuhusiana na tour ambayo Zari the Boss Lady alipromise kuifanya huko Miami, lakini pia alitaja tarehe za kula bata ambazo tulikuwa tumezitoa hapa Weekend Vibe au vipi, lakini pia kukawa na vitu vingi ambavyo ulikuwa unatakiwa kufahamishwa wewe ambaye ulikuwa around na karibu na maeneo hayo ambayo Zari the Boss Lady pia mwenyewe alikuwa ametoa taarifa za kuwepo na tour yake hiyo kwa ajili ya vibe au vipi bwana, ilikuwa inajulikana kama Labor Weekend. Sasa nini kimetokea mpaka vibe mpaka hii weekend Labor Weekend kuhairishwa? Hii ni Gossip Unlocked naitizama sasa hivi. Andika maoni yako pia kupitia press imeandikwa comment hapo down. Ni mambo ya kibinadamu ambayo yamejitokeza mpaka sasa hivi hujaweza kuishuhudia hiyo Labor Weekend. Na Gossip Unlocked pia tulikupromise kwamba tutahakikisha kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye hii weekend unakipata sehemu yote ambapo utakuwa umechelewa unaitizama cha Marawara. So kutokana na sababu ambazo Zari the Boss Lady amezitoa na sisi tumeona zina make sense pia, kwa sababu hiyo basi imepelekea kuhairishwa kwa tamasha hili ama kwa hatua hii ya vibe ya Labor Weekend ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Najua wewe inawezekana ni moja ya raia kutokea Uganda, pia ulikuwa umejiarrange vizuri kwa ajili ya kuenjoy na kuburudika pamoja na the Boss Lady baada ya kazi nyingi za hapa na pale. Sasa maybe imekudisappoint kidogo hii, lakini nataka nikwambie tu kwamba kutokana na sababu ambazo ni kweli hata yeye mwenyewe the Boss Lady ziko nje ya uwezo wake, na fahamu kwa hili hatutaweza kumlaumu, tuwe tu wa kweli, tupunguze lawama. Na nafikiri before hajakuja na his reasons za kuahirisha hii tour, kuna makubaliano ambayo yalikuwa tayari yameshawekwa na sehemu husika za show, na kuna namna ya kujikinga ilikuwa tayari imeshakubaliana, lakini kutokana na ugonjwa wenyewe huu wa COVID kuendelea kushika hatamu, imekuwa ngumu kwa tamasha hii kuweza kufanyika. Kwa hiyo ukijumlisha pia kuna virusi vingi vipya vimekuwa vinaibuka siku baada ya siku, imepelekea shughuli sasa kuwa ngumu, kwa sababu ndo kwanza mambo yanazidi kuwa mengi. Kuna aina pia ya inajulikana kama UVCO1 ambayo ni imeongezeka zaidi ya ile 19 COVID. Sasa sheria zimekuwa ngumu kidogo kwa upande wa Zari the Boss Lady kuweza kuhandle the situation, isije ikatokea majanga alafu ikaonekana kama mama ndo msababishi. Na unajua kwenye hii tour nzima ama hii Labor Weekend yote, jina kubwa ambalo lilikuwa linaibeba hii vibe yote ni la Zari mwenyewe, kwa sababu ndo celebrity ambaye ilikuwa inaonekana watu wengi wanaweza wakaja hapo kwa ajili ya kumfuata yeye na kuwa karibu naye kupata selfie na nini, lakini pia kwa ajili ya kujifunza maswali ya hapa na pale kati yake yeye pamoja na wale mafansi wake wote ambao mmekuwa mnamfuatilia. Kwa hiyo kulinda heshima yake pia imepelekea yeye kuwa wa kwanza kuahirisha, kwa sababu yeye ndo wa kwanza alikuwa kuahirisha kwamba sitokuwepo, Lakini baadaye zikaja taarifa za tamasha lenyewe zima Labor Weekend kuto kufanyika huko Miami kutokana na sababu za kiusalama na malazi yamekuwa mengi sasa hivi. So ichukue hiyo kutokea Gossip Unlocked na ujue pia kwa nini vitu havijaweza kutokea. Tusije tukalaumiana sana tukabebishana mizigo ya lawama, lakini elewa kwamba kilichotokea ndio hicho hapo. Ninazo jumbe nyingi sana za ndugu zangu mnaitizama Gossip Unlocked hapa, lakini time yangu kidogo leo imekuwa ndogo na shindwa kupita nazo, lakini kwenye kipindi ambacho kinafuata hapa Gossip Unlocked nitapita na jumbe zenu nyingi ambazo nimezicheki kupitia hapo chini kupitia uwanja wa comment. So andika comment mara nyingi unavyoweza, na Gossip Unlocked pia tutazifanyia kazi. Kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked sasa hivi na kiachia hapa, mimi wananiita Samba, lakini dakika chache ambazo zinakuja hapa tena nitarudi kwa sababu ninalo jambo natakiwa kulifahamu kuhusiana na bibie Tiffah Dangote. Amefanya nini? Chamalawana liko hapa. Subscribe, lakini pia turn on notification kengele. Hiyo itakurahisishia sana mwanangu kuweza kuenjoy na mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni GOSSIP.